Ndani ya miezi miwili, Tanzania imevutia uwekezaji wa thamani ya shilingi trilioni 2. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu Wizara ya Uwekezaji, Ofisi ya Waziri Mkuu, Profesa Godius Kahyarara alipotembelea Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kilichopo jijini Dar es Salaam na kupewa heshima ya kuzindua rasmi baadhi ya wafanyakazi wa kituo hicho.
Tanzania imeweza kuattract wawekezaji kwa thamani ya kama trilioni 2 katika miezi miwili. Nikasema tukienda kwa trend hiyo kwa mwaka mzima tunazungumzia trilioni 24. Ni rekodi ambayo hatujawahi kuifikia.
Sambamba na hilo, mkurugenzi mtendaji wa TIC pamoja na mwenyekiti wa TUGHE ndugu Castro Adolf walikuwa na haya ya kunena.
Kitendo cha sisi kufuata maelekezo kwa kadri Mheshimiwa Rais alivyoelekeza, ambapo tumeweza kuwa na uhusiano mzuri sana kati ya management pamoja na wafanyakazi, basi imeleta ufanisi sana katika eneo hili, na tunaamini kwamba mwaka huu tutaweza kupita hata uwekezaji uliofanyika mwaka jana kwa idadi ya miradi, idadi ya watu ambao wamepata ajira, lakini vile vile pia hata pesa zilizoingia nchini kupitia uwekezaji huo. Na hilo ndio hasa tunalenga kuona kwamba tunachangia vipi kupitia uhusiano wa wafanyakazi na management ili kuweza kuinua ufanisi na kuweza kuleta mchango katika nchi yetu, na jambo hilo limekwenda vizuri sana. Tunaamini kwamba mpaka sasa tuko vizuri sana na huenda mwaka ujao tukaweza kufika kwenye viwango vya juu zaidi, kwa sababu tunaendelea kuboresha kila siku.
Mheshimiwa Maduhu Kazi amekuwa yuko karibu sana na wafanyakazi na mara nyingi kwa shida zozote amekuwa katika mstari wa mbele kusikiliza.
Mahusiano mazuri baina ya wafanyakazi na management ya TIC yatasaidia kuchochea ari ya ufanyaji kazi kwa ufanisi utakaosaidia katika ujenzi wa uchumi wa nchi kwa kuvutia zaidi uwekezaji. Jacob Maganga, TIC.